Amen.
Isaya mstari wa 17 unasemaje?
48:17. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli
Mungu ni mkombozi wangu na yeye ni mtakatifu wa Israeli.
asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako,
Anasemaje? Yeye ni Mungu wetu.
nikufundishaye ili upate faida.
Ananifundisha nipate hasara kanisa.
Hapana.
Nataka tuangalie mambo ya kuyaepuka, mambo ya kuyaepuka ama mambo ya kuyaacha unapoelekea katika muujiza wako au unapokuwa umepokea muujiza wako.
Amen. Amen.
Mambo ya kuyaepuka unapokaribia muujiza wako au unapokuwa umepata muujiza.
Amen.
Inawezekana ukapata muujiza wa afya, ukapata muujiza wa kibali, ukapata muujiza wa mume. Hata kuolewa siku hizi ni muujiza, sema amina.
Amina.
Na hata kupata mke sasa hivi pia na yenyewe ni nini?
Ni muujiza.
Ni muujiza. Kwa nini shetani au kwa nini watu wengi tunapoteza miujiza? Tunapoteza fursa, tunapoteza baraka, tunapoteza neema ya kile ambacho Mungu anakuwa ametutendea. Wengine tunapokuwa tumeishapata na wengine tunakuwa tunapokaribia kufanikiwa kuna roho fulani inainuka.
Amen.
Sasa mambo ya kuyaepuka ama ya kukwepa ili usije ukaanguka katika uharibifu wowote ule au katika ukapoteza baraka zako au muujiza wako. Jambo la kwanza kuliepuka au jambo la kwanza la kulifahamu la kulizingatia sana, naomba nianze na hivi. Namba moja, epuka kutenda dhambi ya mara kwa mara uliyoizoea. Epuka dhambi ambayo unajua kabisa moyoni mwako inakusuta, nafsini mwako inakusuta. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuambiaga mwenyewe ukiwa nyumbani kwako au kwenye shughuli zako, anakuambia hiki kibaya, hiki usifanye, hiki usifanye. Wewe mwenyewe binafsi epuka. Hiki kinaweza kikawa ni kizuizi cha kwenda kwenye destiny yako.
Ndio.
Kila safari huwa ina barabara yake. Kila mafanikio, treni haliwezi kupita kwenye lami, na basi au gari haliwezi kupita kwenye nini?
Amen. Kwenye treni.
Kwenye treni. Barabara ya treni ni treni, na barabara ya basi ni basi, na barabara ya ndege ni ndege tu. Gari haliwezi kupita angani, mpendwa. Sijui kama unanielewa. Kwa unapokuwa umeona baraka, unaona kibali cha kuinuka, hakikisha kaa kwenye reli yako.
Amen. Amen.
Hebu nisomee inasemaje Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa 3, andika.
Anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake.
Mkono wa Bwana haupunguki hata usiweze kuokoa. Maanake mkono wa Mungu upo kwa ajili ya kuokoa. Mungu sikio lake lipo kwa ajili ya kutusikiliza sisi.
Ndio.
Sikio la Mungu lipo kwa ajili ya kusikiliza wewe na mimi.
Amen.
Naongea na mtu, hilo ni sikio la kusikia. Na mkono wake upo kwa ajili ya kutuokoa.
Ndio.
Upo kwa ajili ya kutukomboa. Ndio maana nikasema pale kwenye Isaya 48:17 anasema yeye mkombozi wenu wa Israeli asema hivi, atufundishaye ili tupate faida.
Faida.
Ukiona fundisho lolote halimpi faida, halikupi faida kwa Mungu wako, hilo ni batili. Sema tena amen.
Amen.
Ukiona fundisho lolote lina unajisi imani yako, linaharibu utu wako, linaharibu maisha yako, hilo sio fundisho la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina yako inachelewa madhabahuni.
Amen.
Endelea.
Wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia.
Sawa? Sawa?
Lakini maovu yenu
Unaona dhambi zenu, maovu yaliyopitiliza, dhambi.
na dhambi zenu zimeufisha uso wake
Kumbe dhambi inakuficha uso wa nani?
wa Mungu.
Usimuone Mungu. Inakuficha dhambi yoyote unaijua wewe. Inauficha uso wa Mungu kwako. Iwe utaki, iwe unataka. Dhambi yoyote inaficha uso wa Mungu.
Amen.
Hapa amesema uovu, mbili anasema dhambi.
Dhambi.
Endelea tumalize hapo tuokoe muda.
Hata hataki kusikia.
Kumbe kwenye dhambi Mungu asikii maombi ya watu wenye dhambi. Maana mengine anasema maombi ya wenye dhambi ni nini?
Ni chukizo mbele za Bwana.
Ni chukizo. Endelea tumalize mpaka 3.
Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu.
Kwa damu, kwa uovu.
Midomo yenu imenena uongo.
Point yangu kubwa nini? Naomba ukae tu. Uongo, unapoelekea katika muujiza mkubwa, utakuwa moyoni mwako na shauku kubwa sana. Unapokuwa na shauku kubwa na jambo jema au jambo kubwa lolote lile, Jua umekaribia katika muujiza wako.
Amen.
Na hata wakati mwingine nimekusema unaweza kujiona una amani ambayo hujawahi kuwa na una furaha ambayo ukiona hivyo ujue umekaribia kwenye hatima yako, upo kwenye daraja lako.
Amen.
Upo kwenye zoni yako ya mafanikio.
Amen.
Unachohitaji ni kuongeza tu maarifa, Mungu akuvushe katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Rika sheketere mayasaka yeka sakata palabo. Pokea neema yako tena. Natangaza mguso, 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 mguso ukakurudishe kwenye hatima yako. Kila hali ya ukame usiwepo kwako. Pokea mguso wa malaika. Pokea mguso tena huo mguso kwa mkono wa malaika. Mguso kwa mkono wa malaika. Pokea my brother, pokea my sister, pokea my sister, pokea mguso, mguso, pokea mguso huo. Pokea mama yangu, pokea dada yangu. Kwa mguso ukainuke, kwa mguso ukainuke tena. Pokea mguso tena, pokea mguso, acha ukaone neema ya Bwana. Mguso huu nenda ukaone kibali. Kwa mguso huu nenda ukaone kibali. Kwa mguso huu nenda ukainuke tena. Pokea mguso my brother, pokea mguso wa mkono wa malaika, historia ikabadilike. Pokea, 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 pokea mguso wa Bwana, usiukawe kiumbe kipya. Ninakutoa kwenye ubaya, ninakuingiza kwenye wema. Ninakutoa kwenye ubaya ambako uliwekwa na kuingiza kwenye wema, na kutoa, na kutoa, na kutoa. Pokea mguso, mguso wa Roho Mtakatifu, mguso wa malaika, ukabadilisha hatima yako. Touch, touch. Kwa mguso nenda kainuke, nenda kainuke tena. Kwa mguso huu nenda ukaone tena, ukaone kibali kipya juu yako, ukaone neema juu yako, ukaone ushindi juu yako. Natabiri baraka, natabiri baraka, natabiri mema juu yako, natabiri mema juu yako, natabiri mema juu yako. Kwa mguso wa mkono wa malaika, mabaya yasiwepo kwako. Kwa mguso wa malaika, historia ikabadilike. Rekapasakatapa yekeseketepa. Pokea mguso huu, Bwana kuingize kwenye hatima yako. Kwa mguso wa Roho Mtakatifu ninakutoa ulikokuweka, ninakutoa na kuvuta, ninakuvuta, ninakuvuta kama vile alivyovutwa Lutu, nami nakuvuta kwa mguso, kwa mguso nakuvuta. Ninakutoa kwenye magonjwa, ninakutoa kwenye magonjwa waliosema hospitali, nakutoa kwa jina la Yesu. Kwenye nyumba ya mikosi nakutoa, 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 nakutoa kwenye nyumba ya mabaya, nakutoa, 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 naitoa nyota yake, nairudisha nyumbani, natoa biashara yake mliko ikamatia kwa upako wa jina la Yesu, na kugusa na kutoa ulikowekwa, vya kwako vikurudie tena. Nenda ukainuke tena, nenda ukainuke tena, nenda kainuke mwanangu, nenda kainuke, mwinue, mwinue, mwinue tena, nenda kainuke. Ninakuinua katika roho, ninatabiri waliozuia vipawa ndani yako, waliozuia huduma ndani yako, kila adui aliyoshindana na wewe, aliyeshindana na hatima yako, ninawaangusha wote, ninawapiga upofu wote, ninawapiga upofu wote, ninawapiga upofu wote, nawapiga upofu, nawapiga upofu. 1, 2, fire! Rekapasakatapa. Funguka, funguka, sema funguka.
Funguka, funguka.